Jengo mnaloliona wengi wetu tunalijua. Sasa ngoja tuingie ndani niweze kupatia na maelezo kwa kifupi. Kwa wale wanaonifuatilia, naendelea kuwakumbusha baadhi ya picha nitakuwa naziweka ili kuonyesha kwamba tulikotoka tuko wapi na mpaka sasa hizi jengo letu limekamilika kwa asilimia 85. Nadhani mnaliona toka tulipoanza mlikuwa mnaliona mpaka sasa mnaliona. Najua kuna kelele kidogo mnazisikia za mungurumo. Hili eneo ni karibu na eneo la stendi ya magari. Kwa hili mnaloliona tumeshapiga tiles zote chini, kilichobaki ni usafi. Mambo ya rangi rangi imebaki koti moja ya mwisho, na hili jengo ni la kuficha bati. Kwa hiyo haya ni mabomba atakayokuwa anashushia maji. Baada ya kazi fulani tutakayofanya yote tazibu hayataonekana. Ukiangalia upande wa juu, dari imekamilika, yani gypsum board zote zimefungwa. Mfumo wa umeme wa taa umeshakamilika, bado kufunga tu taa ili ziweze kuwaka, kuweka order taa, na mfumo wa vifaa vya mawasiliano kama vile kompyuta pia tayari imeshakamilika. Bado hatua ndogo ndogo sana. Tukiingia mpaka hiki chumba cha store pia kumekamilika. Kuna mwangu unajirudia ni kutokana na aina ya chumba. Kwa hiyo mnivumilie kidogo. Na kwenyewe huku bado taa, kufanya usafi na kupaka rangi ukutani koti ya mwisho. Tukija huku, hiki ni chumba cha choo. Hiki ni chumba cha choo na hiki choo ni kwa ajili ya wahudumu. Huku bado hatujafanya ukarabati wote, tuko hatua za mwanzo. Kama unavyoona tumeshapigia mfumo wa maji taka na maji safi ndio tumeshaanza. Kwa hiyo hiki ni chumba ambacho kiliongezwa baadaye. Kwenye ramani ya mwanzo ilikuwa imetegemea choo sehemu nyingine kutumika, lakini baadaye tukaona utakuwa ni mbali kidogo ukitoa kule mhudumu akiwa huku kwenda choo kiliko, tukaongeza tuweze kuweka hapa. Kwa hapa palikuwa pamezibwa, kwa hiyo tukabomoa tukajenga choo huko. Ndio maana huko unaona maandalizi bado kwa kiasi kikubwa. Lakini kifupi, ukiwa unaendelea kunifuatilia na mimi utaendelea kuziona kazi zetu tunavyozifanya mwanzo mwisho. Ndio hii tunavyosemaga tunafanya kazi zote mpaka finishing. Na hapa unavyoona tupo katika hatua za mwishoni mwishoni kabisa, yani siku si nyingi jengo linaanza kutumika. Na hii ni eneo la biashara ya madawa, kwa hiyo mtu ameweka jengo kubwa sana kuhakikisha anaweka mzigo wake wa madawa wa kutosha kabisa. Kwa hiyo ili uendelee kujifunza mambo ya ujenzi lazima uwe na mimi, na ili uendelee kuendelea kuangalia kazi zetu ni lazima uendelee kunifuatilia hizi video. Kama ninavyokuonyesha hizi picha, kuna picha zinapita pita hapo zikiwa katika matukio tofauti tofauti na kuonyesha ili uweze kujua kwamba hatua fulani tuliyokuwa tumetoka na mpaka tulipo sasa. Ndio kazi ya hizo picha unazoziona zinapita pita hapo kwenye kioo chako. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Pia naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba, na ukitaka kufanya kazi na sisi basi namba za simu ndio hizo hapo unazoziona. Karibu sana.